Stephen Curry yuko hapa nchini kwa ajili ya kampeni ya kupambana na malaria inayojulikana kama Nothing But Nets chini ya Umoja wa Mataifa, ambapo pamoja na kugawa vyandarua kwa watu mbalimbali pamoja na michezo, Stephen amekutana na wachezaji chipukizi wa mpira wa kikapu. Akiwa katika kituo cha Don Bosco jijini Dar es Salaam, Stephen amefuatana na mchezaji nyota wa mpira wa kikapu wa Tanzania Hasheem Thabeet, ambapo amesisitiza umuhimu wa wanamichezo kulinda afya zao.
Malaria prevalent areas all across Africa can be healthy and safe and protected. That's the key. We want everybody to be healthy, to be able to come out here and play basketball and enjoy the game that has been so good to be in Hasheem, that will hopefully bring joy to your lives as well. But the main way to make that happen is for you guys to be healthy.
Naye makamu wa rais wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania TBF Phares Magesa amesema Tanzania imekuwa ikifanya vizuri katika programu zake za vijana chipukizi na pia imetembelewa na wachezaji na makocha maarufu kutoka NBA.
Kwanza niseme tu kwamba Tanzania ndio nchi imepokea wachezaji wengi wa NBA katika Afrika kwa miaka 2 mfululizo. Na hii yote imewezekana kwa sababu ya wanavyoona maendeleo yanayoendelea. Sisi kama federation tunafanya kazi vizuri na tuna uwazi wa hali ya juu na tuna mipango mizuri na NBA wanatambua hilo, na ndio maana hata hapo ukiangalia katika msafara hapa kuna maofisa wa NBA wamo na wengine wengi.
Kliniki hii inayoendelea katika kituo cha Don Bosco inaendeshwa na mcheza mpira kikapu kutoka nchini Marekani Stephen Curry, ambapo yuko hapa nchini kwa ajili ya kuendesha clinic pamoja na kugawa vyandarua. Nikiripoti kutoka Don Bosco jijini Dar es Salaam, Esther Sangai, ITV.